Fortunatus John Luhemeja, mkazi wa Madale, na eneo la biashara lilipovamiwa ni Goba Kulangwa. Mnamo juzi ya Jumamosi tarehe 7 mwezi huu wa kwanza, majira ya saa 10 hivi tulivamiwa na watu kwa idadi walikuwa watatu na mmoja akiwa na silaha kubwa, na walituvamia eneo lile la biashara yetu. Kwa lengo lao, kwa wakati wanatuvamia walikuwa wanataka pesa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa instruction kwa wafanyakazi wetu ili waweze kufungua mlango kwa ajili ya wao kuingia na kuchukua pesa. Bahati nzuri, kwa mafunzo ambayo tunawapa wale wadada zetu hawakuweza kutii ile amri kwa urahisi. Kwa hiyo ilitokea muda pale, na kwa sababu tulikuwa tuna panic button, walipress ile panic button na pia ikaanza kupiga kelele. Kwa hiyo nadhani pia ikawa ni hofu kwa wale wahusika, na baada ya kuona vile mmoja wao alifyatua risasi moja akawa amelenga kwenye dirisha letu, na wateja waliokuwa mle ndani wakawa wameanguka chini, wakalala chini kwa ajili ya usalama wao, na purukushani zikawa zimeendelea mle ndani kwa muda, lakini baada ya kuona wanashindwa kufanikiwa waliondoka. Na wakati tukio linaendelea, sisi tulipata taarifa kutoka kwa wafanyakazi wetu na tukawajulisha askari, na wao haraka waliweza kufika eneo la tukio na wakaanza kutupa ushirikiano ambao tulistahili kutoka kwao, na pia na sisi tukawa tunatoa taarifa ambazo tulizokuwa nazo kutoka kwenye CCTV, rekodi zote za tukio zima tangu wanaingia na kabla ya hapo. Mmojawapo alifika kabla kama nusu saa kabla akafanya mwamala. Kwa hiyo hizo taarifa zote tukawapa askari. Naweza nikasema bila kutilia shaka juhudi na ile chuki ya askari dhidi ya uhalifu tuliona kwa vitendo, na walishirikiana na sisi vizuri sana ili kuweza kucontain kwanza situation, kulinda ile biashara yetu ambayo tunafanya. Waliweza kututia moyo na kutoa ulinzi mara moja eneo zima ili kuleta utulivu eneo la biashara, ambapo kwa kweli ilifanyika vizuri na tukajiona kwamba tuna jeshi ambalo ni madhubuti na liko tayari kulinda sisi raia na mali zetu. Kwa hiyo baada ya ule mwendelezo wa matukio tukawa tunapata taarifa kutoka polisi, wanajaribu kututia moyo tuendelee kufanya biashara yetu, na wao wanalifuatilia tukio kwa ukaribu, na leo wakawa wametujulisha kwamba tufike hapa ili waweze kutupa mrejesho ya kwamba wale watuhumiwa wamekamatwa na wako kwenye mlolongo wa mchakato wa kisheria, na tukafarijika. Tumeona pia ile bunduki ambayo walikuwa nayo na begi pamoja na kofia ya wale wahusika.
Ana silaha hii AK47 ikiwa na risasi 24 ndani ya magazine. Wakienda kwenye matukio wanatishia watu, wanalala chini, wanapora pesa, alafu wanaondoka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023 majira ya saa 6:30 maeneo ya Mabibo External lilikuwa likifuatilia taarifa fiche ya kundi la wahalifu ambao tangu tarehe 1 mwaka huu mpya wameonekana wakiwa wanajihusisha na vitendo vya kihalifu hasa vya unyang'anyi wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, ikiwemo eneo la Tandamti, Kariakoo, Ilala, maeneo ya Goba kule, maeneo ya Kunduchi Mtongani na maeneo ya Madale.
Wakati wa ufuatiliaji wa taarifa hizi, eneo la Mabibo External, kundi la wahalifu wanne wakiwa na pikipiki mbili za Boxer lilikutana na askari polisi, na walivyobaini kwamba wamezingirwa na askari polisi, miongoni mwa watuhumiwa hawa ambaye alifahamika kwa jina la Athmani Yusufu Mbalilo maarufu kama Soti, huyu ni mkazi wa Kimara Temboni, na mwenzake Mpoki Rafaeli Mwangisya ambaye ni mkazi wa Mbezi, wakiwa na wenzao wawili walianza kufyatua risasi dhidi ya askari polisi ambao walijihami na kufanikiwa kuwakamata baada ya kuwa wamewajeruhi kwa risasi. Watuhumiwa hawa wa matukio niliyoyataja ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo yalifanyika kuanzia mwezi huu tarehe 1 katika maeneo tofauti tofauti, ambapo walienda wakiwa wana silaha kubwa aina ya AK-47, lakini wakiwa na pistol, wanatishia kwa silaha, halafu wanapora pesa kimya kimya, na eneo moja la Kawe ndiyo walifyatua risasi. Watuhumiwa hawa baada ya kujeruhiwa walihojiwa, walikuwa na uwezo wa kuongea, wakaweza kuzionyesha silaha ambazo walikuwa nazo na walikuwa wakizitumia kwenye matukio. Lakini pia uchunguzi wa awali umeonyesha kumbukumbu za wahalifu hawa. Miongoni mwao waliwahi kuwa na tuhuma za mauaji na unyang'anyi wa kutumia silaha. Walikamatwa, wakafikishwa mahakamani na wakawa kwenye baadhi ya magereza, wakakaa zaidi ya miaka 3 kule, na mwaka 2017 miongoni mwao huyu wa kwanza niliyemtaja Soti, alivyotoka alikwenda nchi jirani, na kwa mujibu wa mahojiano alirudi mwishoni mwa mwaka jana 2022 mwezi Desemba, ndipo alijiunga na hili kundi baada ya kuwa amepata silaha na kuanza kufanya vitendo vya kihalifu. Silaha zilizokamatwa ni pamoja na bunduki kubwa ambayo iko mbele yetu aina ya AK-47 yenye namba za usajili UC 3889 1998 ikiwa na risasi 24 ndani ya magazine, lakini walikuwa pia na bastola aina ya Star ambayo imefutwa namba, ambavyo vyote hivi vilikuwa vikionekana katika matukio yote ambayo nimeyataja, ambayo yalitaka kuanza na kuibuka mwaka huu. Lakini pia wamekamatwa wakiwa na pikipiki mbili aina ya Boxer nyeusi yenye namba za usajili MC 665 DMD na MC 475. Na katika mtiririko wa ufuatiliaji wa matukio niliyotaja, pikipiki hizi zilikuwa zikionekana zikiwabeba wakati wa kuingia kwenye matukio na kutoka baada ya kufanya matukio ya uporaji. Watuhumiwa hawa ambao walipata majeraha wakati walipojaribu kuwashambulia askari polisi na polisi wakajihami, Baada ya mahojiano na kuweza kutoa silaha hizo, walipelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu, lakini hali zao zilikuwa ni mbaya. Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam linachukiza sana, narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ambalo liko chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Wambura linachukizwa sana na vitendo vya wahalifu kuwasumbua wananchi ambao kimsingi jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, jiji ambalo mtaji wake mkubwa ni swala la usalama.